Kama ilivyoada ndani ya nyumba tena, leo tuko na miongoni mwa tamthilia yetu bomba sana ambayo inafahamika kwa jina la Unseen Treasures, ikiwa inapigwa kutoka GC Production, jumba la Buda na The Chosen One. Sasa ni sehemu ya pili baada ya kumaliza ile sehemu ya kwanza. Nishakwambia itakuwa na muda mrefu zaidi, lakini tutakwenda kuimaliza kile kizaazaa ambacho tumekianza baba. Cha kufanya, endelea kuungana nasi kwa kulike, kucomment, kushare, kusubscribe na kuendelea kuungana na familia ya wajanja zaidi ili uendelee kupata burudani nyingi sana za kitaalamu za kishule kutoka mjini Nigeria pale. Ni The Chosen One, langu jina Faru DJ. Basi tunaenda kuunganisha pale ambapo tulikuwa tumeishia katika simu ya kwanza, kujua ni yapi ambayo yanajiri ndani ya tamthilia yetu hapa bomba sana zaidi ya kijanja zaidi. Hebu twende tukaianze rasmi pale ambapo tulikuwa tumeishia katika sehemu ambayo ilikuwa imepita kwa wiki ile ya kwanza. Wanasema ni Unseen Treasures. Hebu nikuingize ndani zaidi kwenye hii hapa tamthilia ili uweze kuenjoy zaidi baba. Yes sir. Basi unaambia ni kipindi ambapo bibi alikuwa akifokewa sana na mkali ambaye anafahamika kwa jina la Atlas. Na kejeli zilikuwa nyingi sana juu ya kile ambacho alikuwa amepewa, ikiwa ni kama dharau kwa upande wake baba. Hasa wanaambia baada ya kutoka katika lile eneo, mshikaji alirudi tena kwa kejeli kubwa sana kuonesha kile ambacho alikuwa anakihitaji. Moja kwa moja ndo sina tutupo upande wa pili tunakutana na The King, yani yule mfalme. Sasa hapa tunakutana na mama yake na binti ambaye anafahamika kwa jina la Chidema. Huyu mama amekuja kuomba nafasi ya kufanya kazi katika jumba kubwa sana la kifalme. Mzee anamwambia na imani kama una uzoefu juu ya hizi kazi za ndani, basi umepata kazi. Ni vema ukaendelea kufanya kazi katika jumba letu hili. Unaambia moja kwa moja sina tuleta nje huko. Hapa tunakutana na bwana mdogo ambaye anafahamika kwa jina la Somadina ambaye ndo prince sasa, akiwa amerejea kutoka shuleni kule. Unaambia bwana mdogo anaishi kwenye jumba moja la kifahari sana. Na ni prince, babake ndo king hapa. Ambia mwanangu, na imani unaendelea kufurahia sana njia yako ambayo umeiandaa wewe. Ile ilimkata moyo bwana mdogo. Basi unaambia moja kwa moja tunarudishwa nyumbani sasa kwa kina bibie ambaye anafahamika kwa jina la Chidera. Leo alikuwa anapiga story na mamake, story mbili tatu. Mamake anamwambia, mbona lakini nakuona kama uko sawa mwanangu. Anamwambia mna mama, unajua tena mambo ya shule, si unajua kuna kupata viajali vidogo vidogo tu, lakini mimi kwa upande wangu niko sawa mama, wala usiwe na wasiwasi. Basi mama aliweza kumjuza juu ya habari njema ambazo anamwambia nimefanikiwa kwenda kuomba kazi katika eneo moja, lakini pia nimepata, na imani hiyo itasaidia sana kubadilisha maisha yangu na yako binti yangu. Bibi alifurahi sana. Basi ndo moja kwa moja sina tulusha upande wa pili ni katika eneo la shule sasa. Leo bibi anakutana tena na bibi Yasmin, anamwambia ni wewe, nishakwambia ukae mbali sana na mpenzi wangu na sihitaji kwa wakati mwingine tena nikuone unajisogeza sogeza kwa mpenzi wangu. Endapo utafanya hivyo itakuja kuwa mbaya sana kwa upande wako. Bibi anamuonya kwamba huyu binti ajitahidi kukaa mbali sana na yule mwamba ambaye anafahamika kwa jina la Chidema, kwa sababu anasema yeye ni mpenzi wake. Basi dharau zilikuwa nyingi sana na majigambo kwa bibie, tayari kumfanya tu bibie ajisikie vibaya sana na asitengeneze nafasi ya kuwa na ukaribu na yule mtaalamu. Moja kwa moja sina tulusha siku ya pili sasa, mama leo akiwa anafanya usafi katika nyumba ambayo ameajiriwa. Sasa bosi aliweza kumwingilia ambaye ndo The King. Akamwambia hakikisha unafanya usafi kwa umakini sana, lakini hiki ndio chumba pekee ambacho kimebakiza furaha ya mtoto wangu. Hakikisha kama unafanya usafi usiharibu kitu chochote, kwa sababu endapo utafanya hivyo utakuja kuleta katika matatizo makubwa. Fanya usafi kwa umakini na usiharibu kitu chochote. Mama anamwambia anajaribu kuelewa juu ya ambacho unaniambia, bila mashaka ndofanya kama unavyotaka tajiri. Basi mama aliendelea kufanya usafi, lakini alishangaa sana, kwani aliweza kuzikuta sare ambazo zinafanana kabisa na ile shule ambayo anasoma binti yake. Huo ni mtihani, utakwenda kujua mbele zaidi. Basi unaambia leo tukiwa katika eneo la shule sasa, huko ni michambo na kejeli nyingi sana kwa bibie. Bibi Yasmin amekuwa akimwandama sana Chidera na kumwambia akae mbali sana na ule mpenzi wake, ilhali mwamba bado hata hajamkubalia na wala hana uhusiano naye. Leo anamchamba sasa katika eneo la darasa na kumwambia nahitaji ukae mbali sana na hiki ambacho unaendelea kukifanya. Unaambia michambo ikiwa inaendelea sasa, si ndo alipoingia mtaalamu, hivyo bibi alifunga kwamba alikuwa Anapiga story naye nzuri kabisa. Akamwambia moja kwa moja bibi leo akaenda kujishaua kwa mkali tena ili kuweza kupata hata nafasi ya kuweza kupenyeza ujumbe wake. Akamwambia hata leo mambo yalikuwa magumu, kwani mkali alikuwa anaonekana ni mtu ambaye hajavutiwa kabisa na ubibi. Moja kwa moja ndo sina tutupa nje sasa, huku tunakutana na mkali Atlas. Anaambia kocha ambacho mnafanya kwa ajili ya mwanaume mmoja tu, mimi nitamvuruga vibaya yule jamaa, nazijua akili zangu. Bibi anamwambia unatakiwa ukae kwenye umakini zaidi, alafu hakikisha unajua nini ambacho unakiongea. Akamwambia mimi nitajua nini cha kumfanya, haiwezekani mtu mmoja aweze kuwachanganya nyinyi. Basi unaambia siku nyingine sasa, bibi ambaye anafahamika kwa jina la Jasmine akiwa na mkali ambaye anafahamika kwa jina la Somadina wakiwa wanapiga story mbili tatu. Leo bibi alipata at least nafasi ya kuweza kuongea na mkali, lakini mkali alijaribu kumwambia kitu kimoja, sio ni kama kuna nafasi ya mimi kuwa na wewe, kwa sababu bado sifikiri kama moyo wangu umeniruhusu. Wakiwa pale, si ndo anaingia mkali Atlas sana. Alimaindi sana kuona kile kitendo, alafu bibia alimwangalia jicho moja la moyo hivi. Akamwambia wewe unatakiwa ucheze kwenye namba ambazo unachezaga, unaochezea kwa wakati utakuja kuwa mbaya zaidi. Mkali anafoka na kulaumu kinyama nyama, anaona kama anabaniwa, kwani huyu mtu ambaye amekuja amekuwa ni nani ambaye mpaka inafika stage anatamani kuachanisha urafiki wake yeye na bibi. Anamwambia nitajua mimi ni nini cha kumfanya. Basi moja kwa moja sina tuleta katika eneo la darasa, huku tunakutana na madam huyu. Leo madam anasema kwa yule mwanafunzi ambaye amefanya vizuri sana katika yale maswali ambayo nimetoa, kuna zawadi yake maalum. Sasa unaambia kila mtu alikuwa anajaribu kuangalia ni nani ambaye amefanya vizuri ili aweze kuondoka na bahasha yenye zawadi namna hiyo baba. Lakini kila mtu akijaribu kuangalia anaona amelikoroga. Hasa watu wanamwangalia sana kwa jicho la husda bibie, kwa sababu bibie anaonekana ni mtu ambaye yuko the best all the time. Lakini madam akasema na surprise sana, kama kuna mtu atakuwa amefanya vizuri na anajihisi kuna usahihi wa mtu fulani, basi aje hapa mbele na ndo atamkabidhi zawadi yule mtu ambaye anamuona amefanya vizuri zaidi. Basi unaambia mkali ambaye anafahamika kwa jina la Somadina aliweza kuinama na kaiokota hiyo bahasha kutoka kwa madam ili amkabidhi yule mtu ambaye anamuona ni the best all the time in the class. Basi moja kwa moja unaambia mkali baada ya kuchukua ile bahasha, moja kwa moja tu aliomba apatiwe bibie. Hiyo iliwaumiza sana watu wengi darasani kwa sababu zawadi ambayo itakiwa iende kwa mkali, mkali aliamua kuchagua kumpatia bibie. Asa waambia kikaa ni kizaazaa huko nje sasa. Mkali Atlas anajaribu kumshawishi bibie kwamba anahitaji wawe marafiki tu, na kama kuna kitu alifanya kwa bahati mbaya kwa kipindi kile, haimaanishi yeye ni mtu mbaya kiasi hicho ambacho anachukuliwa na bibie. Anaomba yote ambayo amefanya bibi aweze kumsamehe na anahitaji urafiki na bibi sasa. Lakini bibi anamwambia mimi sihitaji kuwa na urafiki na wewe, na kama kuna kitu unaona ulinikwaza basi nimesha kusamehe baba. Mkali analalamika kinyama, maana kila anakogusa mambo yanakuwa magumu. Kwa moja ikai, kwa mbili haikatai, na kwa tatu inagawanyika baba. Turudi tena upande huko sasa, inaonekana ni bibi ambaye anafahamika kwa jina la Yasmin. Amemganda mkali kama kiwavi jeshi. Anamwambia nachohitaji uniambie, kuna nafasi yoyote ambayo inapatikana ndani ya moyo wako? Anambia sasa utafosi mambo kiasi gani wewe? Mbona unielewe? Mimi sioni kama na nafasi ya kuwa na wewe. Nikiangalia kwanza unanipotezea muda wangu tu. Bibi anamwambia najaribu kuelewa kile ambacho unanifanya mimi nielewe, lakini tambua ya kwamba nishakufuata zaidi ya mara 5 na kukueleza namna gani nakupenda. Mbona umekuwa ni mtu ambaye unashindwa kunizingatia? Mkali akamwambia haijalishi utanifuata mara ngapi, hilo ni swala la akili yangu na moyo wangu, na kwa wakati huu mimi nahitaji nifanye mambo yangu zaidi. Anamwambia bibi alibaki pale akiwa na mashaka zaidi. Asa moja kwa moja upande wa pili, leo mkali Atlas yuko na kile kikundi ambacho alisema anahitaji kumnyosha mwamba huyo ambaye ni mgeni katika shule, pasipo kujua ni Prince Samadona. Anamwambia mkali alikamatwa berete berete na wanyabumbu. Anamwambia jamani, mimi sihitaji matatizo na nyie, kwani ni kipi ambacho nimefanya? Dogo anaambia umekuwa ni mtu ambaye unanikosea heshima mimi, afu umekuwa unacheza kwenye zile pande ambazo hutaki kucheza. Unajiona nani sasa wewe? Mwenzetu ananyonya sana pipi asije akawa ame left group, lakini sio mbaya.
Basi wakiwa wanaendelea na zile zaga pale, aliweza kutokea mwalimu, hivyo ikasaidia leo kumwokoa Mkali kujitoa katika hatari kama hiyo, na ndio ukakuwa mwanzo mzuri sana urafiki kati ya Mkali Somadia na Chidera. Aliambia nashukuru sana kwa nafasi ambayo umeweza kunipatia kwa siku ya leo, lakini pia kuweza kunitoa katika janga ambalo nisingeweza kupata msaada. Na imani itapendeza sana tukiwa marafiki, kwani naona kuna kitu kikubwa sana kinaweza kajengeka baina yangu mimi na wewe. Bea akamwambia basi kama unanishukuru kwa hilo, sidhani kama una mashaka, lakini moyo wa mtaalamu tayari ulianza kujifili kitu fulani kwa bibie baba. Hasa anamwambia bibie baada ya kurejea nyumbani leo alikuwa anapiga story na mama yake na kumuuliza juu ya kazi imeendaje. Unajua nataka nikwambie kitu kimoja, mama yake na bibie pamoja na bibie ni watu wenye urafiki mzuri sana. Yaani mama na mtoto ni marafiki wakubwa sana na washirikishana mambo mengi sana. Bibi anamwambia mama, hali ya shule naiona vizuri sana na naahidi sitaweza kukuangusha kwa kile ambacho unanipigania. Mama anasema nashukuru sana mwanangu. Basi moja kwa moja bibi anaingia ndani. Rosini anatutupa upande wa pili kwa Mkali ambaye anafahamika kwa jina la Somadina. Leo Mkali alikuwa amelala katika eneo la kitanda, inaonekana analia tu. Basi unaambia mama yake na Chidera aliweza kumuuliza, kwani shida ni nini? Mbona umekuwa ni mtu mwenye huzuni kiasi hicho? Kama kuna tatizo unatakiwa ulisahau na uhakikishe unajiandaa na kwenda shule. Basi alimwambia, mimi kinachonifanya nilize ni juu ya kumbukumbu ya mtu muhimu sana katika maisha yangu, na huyu ni mamangu. Mama alimuonea huruma sana kijana kwa sababu alijua ni machungu kiasi gani ambayo anayapitia pindi ambapo amekuwa amemkosa mzazi wake kwa muda mrefu zaidi, yani inamuumiza sana. Basi unaombea mama baada ya kumfariji kijana, moja kwa moja walienda katika eneo la chai, yani la breakfast. Kijana aweze kupatiwa breakfast na hivyo aweze kwenda tu kuendelea na masomo kwa sababu kila kitu kina mapito. Basi ndio sisi naturudisha shuleni sasa, huku tunakutana na Mkali ambaye anafahamika kwa jina la Somadina na bibi Chidera. Tayari kuna karafiki fulani kameanza kujengeka. Nakumbuka Mkali ahadi yake ni kwamba katika shule anahitaji ampate mtu ambaye atamuoa, yani ambaye atakuwa kama malkia kwa sababu ni prince. Hivyo alianza kuona bibi ni mtu sahihi sana kwa upande wake. Lakini ukiwa unapiga story pale unaambiwa Yasmin aliweza kukatiza katika yale maeneo na kulishuhudia lile tukio, si akataka alete kizaza, lakini rafiki yake akamwambia hebu achana na hilo swala. Leo Mkali alimbana sana bibie, akawa anamwambia kitu kimoja bibie, na imani umekuwa ni bora sana kwa upande wangu, na sidhani kama na nafasi ya kuchelewesha ombi langu juu yako. Kiukweli tangia nije katika hii shule sijapata bahati ya kumuona mtu mwenye mvuto na mwenye muonekano kama wako. Ile ilimkata bibi, aliweza kuondoka. Lakini Mkali akaona hii ndio siku ya kumaliza biashara yangu kwa sababu sidhani kama naweza nikapata time nyingine. Akamfuata bibi na kumwambia, ina maana unashindwa kuelewa juu ya kile ambacho nakifanya? Akamwambia naomba tufanye basi kwa ajili ya kumkomoa mtu ambaye inaonekana anatufuatilia sana. Basi unaambia kaka ni kamchezo hapo, zikaanza story mbili tatu, wakawa na act sasa, wako katika hali ya mahusiano ili kuhakikisha wanamkomoa bibi Yasmin. Unajua alimuumiza sana bibi Yasmin, lakini moja kwa moja Mkali alikuwa amefall in love kwa bibi ambaye anafahamika kwa jina la Chidera, na ndo alikuwa anaamini ni mtu sahihi sana katika maisha yake, hivyo akimpata huyu amemaliza kila kitu. Waambia kile kitendo kilimuumiza sana bibi Yasmin na kumfanya ajione ni mtu mwenye upweke sana. Bwana, hiyo ilikuwa ni sehemu safi ya pili ya mzigo wetu bomba sana ambao unafahamika kwa jina la Unseen Treasures, ukiwa unatokea GC Production, jumba la burudani, alafu ukiwa unapigwa na Faru DJ Mwamba kweli kweli, chuma cha pua baba. Waambia alimtesa sana bibi, kama unavyojua alishagundua kwamba katika hii nafasi aliyotafuta kwa muda mrefu hawezi akaipata, kwani Mkali tayari amesha fall in love kwa mtu mwingine. Sasa atafanyaje kutetea penzi lake? Na wewe Mkali kumbuka ni princess, na katika hii shule hakuna mtu yoyote ambaye anajua ni princess. Hivyo hii bahati anaweza akaikosa bibi Yasmin, na Mkali akaamua kwenda kuishi na Chidera. Ni miongoni mwa zile kali sana. Tutakutana katika sehemu ya tatu ili kuweza kujua ni yapi yanayojiri, na ndio itakuwa final episode ya mzigo ambao unafahamika kwa jina la Unseen Treasures ya The Chosen One. Kama unahitaji mali unaweza kutucheki kwa hiyo namba kwa WhatsApp, tukakudondoshea live bila chenga. Asante sana kwa time yako.
Ese chao.